Wa Mhandisi Lutengano Mwandambo, ni mhandisi mkazi kwenye mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia mwishoni mwa mwezi Februari mwaka 2023 maendeleo ya mradi yamefikia asilimia 83.3. Haya ni maendeleo ya jumla, na kama tutakumbuka tarehe 22 mwezi wa Disemba mwaka 2022 tulianza ujazaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere, na wakati huo tulikuwa kwenye usawa mita 71.5 kutoka usawa wa bahari, na mpaka siku ya leo, yani tarehe ya 11 mwezi Machi, tumefikia mita 136.3, na bado bwawa linaendelea kujaa na kazi pia zinaendelea, na kazi katika maeneo mbalimbali yanaendelea, ufungaji wa mitambo inaendelea na ukamilishaji wa miundombinu mingine ya mradi wetu pia inaendelea, na tunatarajia kwamba mpaka kufikia mwezi wa 8 tutakamilisha ufungaji wa mtambo wa kwanza, na tunatarajia kufika mwezi wa 9 mtambo wa pili utakuwa umekamilika, na mwezi wa 11 tunatarajia mtambo wa tatu utakuwa umekamilika kufungwa. Na majaribio ya kwanza ya uzalishaji wa umeme yanatarajiwa kufanyika mwezi Januari mwaka 2024 kwa mujibu wa ratiba, na hiyo inategemea pia na kuwepo kwa maji ambayo tunatarajia kwamba yatatosha, kwa maana kwamba yatafikia usawa wa zaidi ya mita 163 kutoka usawa wa bahari. Hapo ndipo tunaweza kufanya majaribio ya kwanza mwezi Machi, mwanzoni mwa Machi, na tunatarajia kutakuwa na mvua za masika. Hazijaanza mvua zile masika ile kubwa hazijaanza. Kwa hiyo tunatarajia kipindi hicho kutakuwa na maji ya kutosha, tutapata maji ya kutosha, na tukiingia kipindi cha kiangazi, yale maji ambayo tumeyatunza kipindi chochote yataendelea kutunzwa, na wakati ile masika nyingine naanza, tunatarajia tutatoka mahali pale ambapo tutakuwa tumeishia kwa msimu huu, tutaendelea kujaza zaidi ya pale. Ndio maana tuna matarajio makubwa kwamba kufikia huo mwezi Januari 2024 tutakuwa na maji ya kutosha, yani above zaidi ya mita 163 kutoka usawa wa bahari, yatakuwa maji yanayotosha kuweza kuanza kufanya majaribio kwenye mitambo yetu ambayo tutakuwa tayari imekwisha kufungwa. Mitambo ambayo tunaitumia inafungwa kwenye mradi wetu huu ni mitambo ambayo hatuitengenezi hapa kwetu, tengenezwa nje ya nchi. Kwa hiyo hatuna control 100% kama ambavyo ingekuwa labda inafanyika hapa kwetu nchini. Kwa hiyo kuna wakati fulani nakuta inachelewa, usafirishaji inachelewa kwa sababu za uviko na vitu vya namna hiyo. Hivyo vinatufanya tusiweze kwenda labda na program ambayo tunadhani kwamba tungeweza kwenda nayo kama tungekuwa tunaweza kuwa na control nzuri ya mitambo hiyo. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo ni kubwa, lakini mbali na hivyo kama tunavyosema hali ya hewa kama inaweza isiwe kama vile ambavyo imetarajiwa, basi itakuwa ni changamoto ambayo sasa iko nje ya uwezo wetu. Mradi wetu huu tulikuwa na jumla ya wafanyakazi, watu wote kwa jumla, zaidi ya wafanyakazi 12,000, na katika hao asilimia 90 ni Watanzania, asilimia 90 ya Watanzania. Na tumepata of course ujuzi mkubwa wakati wa kutekeleza mradi huu, na kama mnavyofahamu kwamba mradi huu unasimamiwa na Watanzania, yani consultant wa mradi, mhandisi mshauri wa mradi ni Watanzania kwa 100%. Na kuna uzoefu mkubwa sana ambao tumeupata kutokana na kazi zilizofanyika kwenye mradi huu. Na mimi ni imani yangu kabisa kwamba hata mradi mwingine kama ukitokea, tuna uwezo kabisa wa kuweza kusimamia na kuhakikisha kwamba unafika mwisho.